Nilisema ya kwamba lazima tuendelee kumtafuta huyu Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwa ndani yake, tuendelee kutafuta njia ambaye zinampendeza huyu Mungu. Na ni vizuri sana ukuwe na hamu ya kuwapo katika nyumba ya Mungu. Katika nyumba ya Mungu ni ndani ya moyo wako. Unaweza kuwa katika jengo la nyumba ya Mungu lakini haupo. Wewe unaendanga tu kujaza kanisa. Hebu jiangalie kama unakuanga umeshikana na huyo Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Nataka tusome maandiko katika Zaburi 84. Tuone Mungu alikuwa na anataka tutafute nguvu aje za huyo Mungu mwenyewe. Mstari wa kwanza. Jinsi gani yanavyompendeza makao yako, e Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi. Jinsi gani yanavyompendeza makao yako, e Mwenyezi Mungu wa majeshi. Huyu ni Daudi alikuwa anazungumza haya maneno wakati alikuwa akimuimbia Mwenyezi Mungu, na akamuimbia na akamwambia Mungu maneno kadhaa katika ile wimbo wake. Mstari wa pili. Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Nafsi yako inatamani Mwenyezi Mungu, inatamani maskani yake. Moyo na mwili wote unamshangilia Mungu aliye hai. Unakuta kila wakati ukiamka, ukikaa, ukilala, ukiamka kidogo tu mawazo yako iko kwa Mwenyezi Mungu. Unaambia Mungu nakushukuru. Asante kwa kuniamsha. Asante kwa mchana mzima. Asante kwa kunilinda usiku mzima. Kila wakati unaenda ukinena huyo Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako. Na si ile ambaye ya kujipandika, ni ile inatoka kutoka moyoni, kumwabudu Mungu na roho na kweli. Tatu. Hata shomoro wamepata makao yao, bayuwayu wamejenga viota vyao, umo wameweka makinda yao katika madhabahu zako, e Mwenyezi Mungu wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Wewe ndani ya moyo wako umeweka nini? Ndani ya mawazo yako unaweka nini? Na hakuna dhambi mbaya ambayo Mungu anaichukia kama dhambi ya mawazo. Wewe unawaza pengine. Ukikaa hivi ukiangalia mtu, unasema huyu time Mungu, mtu ungekuwa iliondoa huyu katikati yetu. Ukiangalia mwingine, unamuwaza vile ambaye yeye ni maskini. Ukianza kutoa kwa kinywa, unamwambia mimi siongeangi na maskini. Mimi siongeangi na watu kama nyinyi. Mungu apendezwi na vitu kama hizo. Na ya ulimwengu inakuanga ya muda. Tusijifunie na mambo ya ulimwengu. Tujifunie kwa sababu ya huyo Mungu ambaye anaishi ndani yetu. Mstari wa 4. Heri wale wanaokaa nyumbani mwako wakiimba daima sifa zako. Wakati umeshikana na Mwenyezi Mungu, unasikianga tu ukimuimbia Mwenyezi Mungu hata kwa mawazo. Chochote ambao unafanya unasema kama sio Mwenyezi Mungu, hiki kitu singeweza kukifanya. Asante Mungu, ni kwa sababu ya siku ya leo, ni kwa ajili ya hili jambo. Nilianzisha hili jambo kwa uoga, lakini umekuwa pamoja nami ukanisimamisha, na kuomba Mungu wa Israeli sifa zikakurudie wewe. Na kila wakati unakaa ukimshukuru. Na ukimshukuru nakumbuka wale ambaye wako katika hali ya kuitisha hii kitu ambaye Mungu amekupea. Kuna wengine wanataka hii siku Mungu amekupatia bure. Wanaitaka, wamelala pale hospitalini. Imewafikia hiyo siku wewe ukishangilia, yeye ako kwa kilio ni kwa sababu ya magonjwa yako katika mwili wake.
Wewe kama Mkristo ambaye unatembea Mungu akiwa kwa mawazo yako, ambaye wewe ni Mungu, ambaye wewe ni mtu ambaye unatembea Mungu akiwa, ukijua ndio Mungu anakuongoza, huyo mtu ambaye analilia uhai, wewe unamuombea namna gani? Ama unaombea adui yako aweze kupata mabaya? Na maandiko ilituambia siku ingine, wakati unapokuwa na huyo adui unamuombea mabaya, kama alikuwa mgonjwa ako na mashida, Mungu anachukua yale mashida na kupatia wewe ambao unajifanya unajua Mungu. Mstari wa 5. Heri wanaopata nguvu zao kwako, wanaotamani kwenda kuishi mlimani mwako. Heri wale ambaye wanaopata nguvu zao kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu, naomba unipe nguvu ya uponyaji. Ninapoinua mkono wangu, watu wote wanapokea uponyaji, na si wale unajua, hata wale hujui. Ukienda kulala unaambia Mungu, nainua mkono wangu Mungu, naomba unijaze nguvu, kwa sababu nguvu zinatoka kwako, na ninaelekeza mahospitalini kote nchini. Mahali kuna mtu ambaye ni mgonjwa, wacha akapokea uponyaji. Anapoamka, amke akilitukuza jina lako. Hiyo ndio kazi tumeitiwa na Mungu, hakuna kitu ingine. Tumeitwa na Mungu kubariki mioyo ya watu ambayo walifunjika, ambayo wako na vidonda ndani ya mioyo yao, walikanyangwa. Tumeitwa kuwaponya na kuwainua. Heri watu wanaopata nguvu zao. Kuna watu tunaona wanatafuta nguvu sanjisa ili waweze kunena neno, waonekane hao ndio masujaa. Hapana, nguvu zinatoka kwake Mwenyezi Mungu. Kubali waanzie chini polepole, Mungu akikuinua polepole, ukikuwa kama mtoto. Huwezi enda kuchukua nguvu za giza ndio ukuwe mkubwa siku moja. Hapana. Heri wanaopata nguvu zao kutoka kwake Mwenyezi Mungu. 6. Wapitapo katika bonde kavu la Baka, ulifanya kuwa mahali pa chemchemi, na mvua safuli ulijaza madimbwi. Wanaoendelea kupata nguvu zaidi na zaidi watamuona Mungu wa miungu uko Sayuni. Mwenyezi Mungu anakaa katika mlima wa Sayuni, au ndio makao yake katika mbingu, mlima wa Sayuni. Ukisoma katika Waibrania 12 mstari wa 22, makao yake, mji wake ni katika mlima wa Sayuni. Na ndiposa Isaya akasema 62, sitakaa kimya, ni kwa ajili ya Sayuni, mahali Mwenyezi Mungu anakaa. Sasa hapa ndio anasema ya kwamba wale ambaye wanapita mahali ambaye ni kukafu, Mungu ambaye atakuweka kuwa ni mahali pa chemchemi, mahali ambaye mvua safuli zinaponyesha kunakuwa na madimbwi ya maji. Si maji ya kubeba watu, si maji ya kubeba watu, si maji ya kuumiza wengine, lakini ni maji ya baraka, maji ya amani, mvua za amani, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye amani. Na wanaendelea kupata nguvu zaidi na zaidi. Unapomkaribia Mwenyezi Mungu, vile unaendelea kumkaribia Mwenyezi Mungu na kumtafuta, ndio anaendelea kukujaza nguvu pole pole. Usitake mbio, pole pole. Hata kama atakupatia kazi ya uombaji, unakuwa ukiombea tu mtu mmoja kwa wiki moja, anapokea. Hiyo ni step. Unaenda siku ingine, unasikia ushuhuda, nimepokea. Unaambia Mungu shukrani, kwa sababu hata kama Mungu amekuita umfanyie kazi, kama ni ya kuombea watu, kama ni ya kuhubiria watu wapate mema, wamjue Mungu, kaa ukijua si wewe, hizo ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema hapendi kushare utukufu wake na mwanadamu ambaye aliumba. Watamuona Mungu uko, Mungu wa miungu uko Sayuni. Tuliacha Mungu tukakimbilia miungu. Na maandiko inasema ya kwamba huyo Mungu tunaacha ndio Mungu wa hiyo miungu unaendea, miungu ya mbali. Watu iko injini inaendelea, lakini ni watu kutokujua, kwa sababu baraka za miungu zinaonekana ni kama zinapatikana kwa haraka, lakini nazo zinaisha kwa haraka. Tumtafute Mwenyezi Mungu Mungu wa miungu huko Sayuni. 7. Wataendelea kupata nguvu zaidi na zaidi, watamuona Mungu wa miungu kule huko Sayuni. Usikie sala yangu, e Mwenyezi Mungu wa majeshi, unitekee sikio, e Mungu wa Yakobo. Huyo ni uwezo ambaye Mungu ametupatia. Wewe wakati unaenda mbele za Mungu, wacha kujidharau, wacha kuona ni kama hauwezi. Unaweza kwa sababu uko ndani ya Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba enda uombe, uambie Mwenyezi Mungu, naomba usikie sala yangu siku ya leo, naomba usikie maombi yangu. Ninaombea hao mama ambaye wana chakula, naombea hao watoto ambao wana makao, na kuomba Mungu wa Israeli ukasikie sala yangu. E Mungu wa majeshi, unitekee sikio. He Mungu wa Yakobo, unitekee sikio. Saa hii shule zimefunguliwa. Angalia Mungu, kuna wale watoto hawajaenda shuleni, naomba ukafungue njia na kuomba Mungu wa mbinguni ukaweze kunitekea sikio, usikie sala yangu. He Mungu, umwangalie kwa wema ngao yetu mfalme. Umtazame huyo uliyemweka wakfu na mafuta. Kuna ile wakfu ambaye Mungu alikuwa anatumana watumishi wake wanawekelewa, wanamwekelewa mafuta, lakini wakakuja wakajiosha ile mafuta, wakachukua vitu zingine wakajiweka ndani yake. Mungu anatushangaa. Siku moja tu maskani mwako ni bora kuliko siku 1000 mahali pengine. Afadhali kusimama malangoni pa nyumba yako kuliko kuishi nyumbani kwa watu waovu. Usitake baraka mingi ambaye Mungu hayuko ndani. Mwenyezi Mungu ni jua letu na ngao yetu. Yeye hutuneemesha na kutujalia fahali. Huwanyima chochote kilicho chema wale waishio kwa unyofu. He Mwenyezi Mungu wa majeshi, eli mtu yule anayekutumainia wewe. Ukisha kujua ya kwamba Mungu aliyekuumba ako na kila kitu. Na ndiposa anasema ya kwamba usikie sala yangu, e Mwenyezi Mungu, Mungu wa miungu, Mungu wa majeshi. Miungu yote iko chini ya Mungu. Akitaka kuikatakata, anaikatakata. Ni vile yeye ni mwenye, si mwepesi wa hasira. Nitekee sikio, lakini hiyo sikio anataka akutekee, anataka kusikia, anataka kuomba nini? Anataka ni nini unataka? Ni yako tu. Mungu, naomba upatie watoto wangu ulinzi. Ni watoto wako tu wanatakiwa ulinzi na Mungu. Unapaa kuomba baraka kwa kila mmoja, unapaa kuomba ulinzi kwa kila mmoja, unaomba uponyaji kwa kila mtu. Mungu atakusikia, atateka sikio. Na usiombe tu ni kwa sababu umesoma neno ikisema hivyo. Omba hivyo kwa sababu kitu iko ndani yako, ambaye ni taa iko ndani yako, ambaye huwezi kasimwa na mwanadamu. Na ukifanya hivyo, hakuna njia yako itakuwa na shida. Kila mambo yako itakuwa inaenda salama. Chochote unahitaji, Mungu anataka sikio. Ulimwambia nitekee sikio, ewe Mwenyezi Mungu. Ulimwambia asikie sala yako, ewe Mwenyezi Mungu, lakini si sala ya ubinafsi. Ati Mungu nakuomba, naomba unipatie chakula, watoto wangu washibe, wasikae kama watoto wa fulani wako na njaa. Mungu asikiangi maombi kama hayo. Mkristo wa ukweli ni ule ako na huruma ndani ya moyo wake. Ni ule anasikia watu wengine wako na shida, anataka kuenda kusaidia katili ya uwezo wake ule ako nayo. Unaenda mwingine anaenda kukuomba chakula, uko na chakula, alafu unaanza kumwambia hebu enda kanisani uone pastor akuombe. Amekuja kwako, hakuwa ameenda kwa huyo mchungaji. Sisi wote pamoja na huyo mchungaji tunataka msaada kutoka kwako. Msaada gani? Ukaniitanie kwa Mungu. Mungu aweze kuteka sikio na kusikia vile ambaye ninaitana. Mungu hakuna maombi aweze akasikia.
Ila tu ni maombi inamtukuza yeye. Ni maombi ambaye anaisikia ni ya mwanae, anaisikia. Na hata ukiwa katika shida na unaomba, hakika wacha nikuhakikishie Mungu anasikia, kwa sababu katika Isaya 59 maandiko inasema, angalia mkono wangu sio mfupi ati huwezi ukaokoa, wala sikio langu sio nzito ati haiwezi kusikia maombi yako. Mstari wa pili, bali dhambi zenu ndizo zimetutenga naye Mwenyezi Mungu. Dhambi zetu ndizo zimetutenga naye Mwenyezi Mungu. Wache tutubu dhambi zetu kila wakati, kila dakika tunatubu. Usisikize sauti za watu wengine wanasema ati Yesu Kristo alikufa msalabani, na vile alikufa msalabani ati alitusamea dhambi zote, hatuna haja ya kutubu. Hiyo ni uongo. Tunapaa kutubu kila saa, kila dakika. Kesheni mkiomba, mkitubu. Unatenga siku yako, unasema hii ni siku yangu, nataka kunena na Mungu. He Mwenyezi Mungu, njoo tuojiane. Isaya 1 mstari wa 18. Naye Mungu wetu sio kisiwi. Hakuna siku utamuita akuwe amelala. Mungu wetu halali. Maandiko ndio yanatuambia hivyo. Wala asinzii, wala aendangi safari. Anakuanga pale pale katika kiti chake cha enzi, akitusikiza, akitutazama mioyo yetu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Lakini wameambiwa hii, unakimbia huku, hata Mungu anakushangaa. Huyu ni yule niliumba. Mwenyezi Mungu, na kuomba kama vile uishivyo uweze kutusamee, uweze kutuonea huruma, hata ingawa maandiko yanasema ya kwamba katika Warumi 9 mstari ni wa 14 na 15 unasema ninamhurumia yule ambaye ninayependa kumhurumia. Mungu, mimi ni mmoja, nataka unihurumie. Mimi ni mmoja, na kuomba ukaweze kuhurumia wote wanaokuamini, wanaoenda kwa makoti ni kwa sababu yako, ukawahurumie. Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Huu ujumbe unaenda kuponya nyumba nyingi. Huu ujumbe unaenda kuponya mioyo ya watu ambaye wanakutafuta wewe Mwenyezi Mungu. Usikae mbali na wao, kwa sababu Mungu wewe ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Hii ni siku ambayo nataka kila mmoja akaone wema wa Mungu, kila mmoja akaone Mungu wa Sayuni bila ambaye anatenda kazi ndani yetu. Na ukitaka nguvu, Mungu akutembelee, ako na uwezo wa kufungua wingu, mawingu, wingu lake, na ukapokea hizo baraka unataka, ukapokea hizo nguvu unataka, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na anasema yeye hana ubaguzi kwa wale ambaye wanaomtumainia. Wache wetu Mungu. Na ujumbe bado unaendelea. Amen and amen.